That they become compromised in terms of service delivery.
Maafisa wa polisi kaunti ya Narok wanachunguza kisa cha kuuawa kwa mfanyikazi wa chuo kikuu cha Maasai Mara na ambaye pia ni mwanafunzi chuoni humo baada ya kudaiwa kuvamiwa na umma kwa madai ya wizi wa ng'ombe. Kamanda wa polisi kaunti hiyo ya Narok, Rico Ngare, amethibitisha kwamba watu watatu wamekamatwa kuhusiana na kisa hicho na wanasaidia polisi katika uchunguzi wa kifo cha Gideon Mankuio kilichotokea siku ya Jumamosi. Ngare anasema kwamba marehemu alipatikana amezingirwa na umma akiwa hali mahututi katika eneo la TM mjini Narok.
Ndugu yetu aliyetuacha ni ndugu yangu, ni kazini yangu, ni mtu ninamjua. Na tumekuja hapa mbele ya media leo kukanusha ile ripoti iko kwa public ya kwamba watu waliua mwizi. Huyo kijana sio mwizi. In fact, as a matter of fact, ni mtu mmoja msomi sana. Mkienda Maasai Mara University mtapata rekodi yake. Mfanyikazi na ni msomi. In fact, hata ako slotted kugraduate hii mwaka masters ya statistics. Huyu kijana amefanyia nchi kazi na anafanya consultancies katika maneno ya statistics katika nchi ya Kenya. So kusema huyu mtu ni mwizi, huyu si mtu mwizi, tunamjua, tunamuelewa.
But there is information that has going online that he was killed by the mob justice. So we are here to clarify the information that he wasn't killed by the mob justice. We have the true information and we have the information that he was picked from somewhere. And I think we can leave where he was picked for the further investigation from the investigation authority so that they can investigate and know what happened to him.
Na sisi kama familia na kama jamii tutaomba ya kwamba haki iende kutendeka, na tunaelewa kwamba serikali na koti yetu itaweza kufuata sheria ndio tupate haki ya mtu ambaye amefariki, ambaye tunamjua ya kwamba ni mfanyikazi wa serikali anafanya katika university.